Kwa mfano kama saizi, hata saizi kumpata Ally Kamwe azungumzie hili swala, inawezekana ikawa kuna protocol.
Ally Kamwe.
Sio kama vile ambavyo tumezoea tunapiga simu, bwana semaji, mi naomba nije hapo nipe interview.
Ni kweli.
Lakini kwa sasa itakuwa protocol, atakwambia kabisa, kwa muda huu sitaweza kuongea. Unajua kuna kuepuka ile kuteleza.
Ni kweli.
Unaweza ukazungumza kitu ukakuta tena umeingia kwenye mtego wa watu, na watu wanaamini wewe msemaji umetumwa, unaisemea klabu, kumbe umeamka zako, media imekuomba, umeenda umezungumza, mwisho wa siku umeteleza sehemu.
Yes. Ndio.
Na unajua sisi ambapo umeongea mema 10 umeteleza kwenye moja, ndio watu wanashikilia hapo hapo.
Watu wanashikilia hapo hapo.
Kwa hiyo unakuta, lakini pia ye jana alizungumza kuhusiana na viingilio ambavyo tumegusia hata mwanzo kwamba hakuna na hawajatangaza viingilio vyovyote na hawana process wala mpango wowote wa kutangaza viingilio wala wa kwenda kuzungumza na watu wa kukata tiketi. Maanake hao inaweza kama mechi bure Bilali.
Inawezekana kwa sababu si unajua kuna dabi kama mbili tatu hivi ambazo zimeferi na watu walinunua tiketi.
Mechi pengine bure. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni fair play. Yes, wakasema bwana hii hapa watu wanaenda fair wakaangalia game. Kwa hiyo lakini ni kitu ambacho yani ukifikiria tu kwa mafikirio ya kawaida unaweza ukasema ni changamoto kwenye mpira wetu. Na hili hatutochoka kusema kwamba lazima iwe ni mafunzo au ni mafundisho kwa wasimamizi wa mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa maana yani isije kutokea tena kwa nyakati zingine zinazokuja mbele kwamba bwana changamoto ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukubaliane nalo. Kwa hiyo kwa sababu kama wao tayari wamefanya kile kitu ambacho wanaona kwamba yani ni kitu sahihi, na unaona mpaka leo na hakuna kokote ambako tiketi zinauzwa, utajua kwamba kweli hapa yani tunasema kwamba maji unga umeingia maji.
Ndio. Unga, wanakuambia kwamba maji yamezidi unga.
Yes, maji yamezidi unga.
Au unga umezidi maji.
Yes, vyovyote kwamba yani ndo lazima ukubali kwamba yani hapa saa hizi tulipofikia ni pagumu zaidi.
Vyovyote. Bwana Simba wao kupitia ukurasa wao wa Instagram jana wameposti picha ya kocha Fadlu Davids na akiwa anaangalia saa, wana Simba wao wanazengwe, anaangalia saa, na hapa tunaona masaa 18 yaliyopita wameposti hapa, bila shaka ilikuwa ni usiku, jioni tuseme ya jana, baada ya wazee wa Yanga kuzungumza, basi wao wakaja wakaposti.
Muda. Yeah. Ndio.
Asemaje? Siku 10 zimebaki kuelekea mchezo unaofuata wa ligi kuu.
Kutoka jana tarehe 5.
Ukihesabia siku 10 ni mchezo gani ambao unafuata?
Ni dabi ya Kariakoo.
Wanasimba wao bado wanaitambua dabi, huku watani wao Yanga dabi hawaitambui. Huku wanasimba wanaamini bado dabi ipo na maandalizi yao kama ambavyo ni jana wamerejea kambini jana.
Yes, ni jana ndio.
Wako jana wameungana kambini licha ya wachezaji kadhaa, na Simba imetoa wachezaji wengi kwenda vilabu, timu vya taifa.
Timu za taifa ndio.
Kama wachezaji wasiopungua 6. Wengi wako huko.
Kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania tu kuna zaidi ya 6. Ya, kuna wachezaji kama 6. Ya, wako 7, yes, wako 7 ya timu ya taifa wako 7.
Timu ya taifa wako 7.
Ukizungumzia Mutale, Mukwala, Steven Desse.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wametoa watu wasiopungua 6 kutoka klabu ya Simba.
Yeah. Ndio.
Maana yake hapo wamerejea kambini, lakini kuna watu ambao hawapo. Lakini pia Yanga wao maandalizi yao kama kawaida wanakuambia, wameposti afu wamesema kivyetu vyetu huku. Wanaendelea na maanake maandalizi kama ambavyo walivyosema ya nini? Ya kwenda kumvaa Tanzania Prison.
Mechi mbili. Prison. Ah, okay.
Haya ndo mambo ya wanayanga bwana. Wanayanga wanakuambia wao hawana dogo, na hii yote ni kuhakikisha kwamba wamesimamia misimamo yao. Ni ule ule wanasema kwamba maandalizi ya kuwakabili wajelajela yanaendelea. Kila post utakao posti wao wanasisitiza wanaenda kumkabili nani? Tanzania Prison.
Tanzania Prison.
Kweli, na hivyo tukitazama Tanzania Prison mpaka sasa bado hawajarejea, wapo mapumziko mafupi.
Yeah, ni kweli.
Ambao wao tayari huku wanaoenda kukutana nao tarehe 18 wapo wanajiandaa. Unajua mambo ni magumu.
Wanajiandaa. Hapo sasa ni pagumu sasa. Yeah.
Tumsikilize Bwana Ali Shabani Kamwe anazungumza nini kabla hatujaendelea kuzungumza yale ambayo yametuweka asubuhi hii ya leo hapa.
Yes. Yeah.
Hapa ni Kinondoni, ni maandalizi ya kuelekea pale jijini Mbeya katika mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Prisons siku ya tarehe 18, kwa maana ya kwamba mchezo unaofuata kabla ya mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu. Na hapa nipo na msemaji wa klabu ya Yanga, mwenyekiti Wa wasemaji barani Afrika, Ali Shaban Kamwe.
Yes, maandalizi yanakwenda vizuri so far, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuitwa kwenye timu zao za taifa wote wameripoti hapa KMC na tulifungua kambi yetu Juni mosi. Wachezaji wote ambao wako hapa wapo kwenye hali nzuri na tunaamini kwa maandalizi ambayo yanaendelea hapa, hii michezo miwili ya mwisho ya ligi ambayo tunakwenda kuicheza, tutakwenda kupambana na tupate matokeo mazuri inshallah.
E bwana, huyo ni Ali Shabani Kamwe, ndivyo ambavyo amezungumza kuelekea mchezo wao, maandalizi yao kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Bado anaendelea kusisitiza kwamba mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia ukipita hata kwenye peji ya Ally Kamwe na pia na Yanga wao mchezo ambao wanaofuata wameposti kwamba ni mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia chini yake wameweka mchezo wa fainali, wameposti logo ya Singida Black Stars. Alafu pia chini ameandika yeye Ally Kamwe sasa anasema daima mbele wanangu, vita hii bado kidogo tumalize, tubebe ubingwa wetu. Sijui umeelewa hapo Bilali, unapata picha gani?
Hapo pagumu.
Naona hata mwenyewe umechoka. Hata unashindwa kuongea.
Ukiangalia yanayoendelea kwenye mitandao, yanayoendelea kwenye vikao, yani utajua kabisa kwamba kweli ugumu upo. Kwa hiyo hapo saa hizi kinachotakiwa, mimi naendelea kusema kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kuona dabi kwamba haichezwi, lakini pia yani nataka maamuzi sahihi kutoka kwa wasimamizi wa mpira.
Ndio. Ndio.
Yani mimi maana yake yani uwepo wangu, yani natamani sana nione thamani ya bodi ya ligi na TFF hapo sasa, kwamba wao sasa ndo wanafanya maamuzi ya kibingwa, wanafanya maamuzi ya tunasema maamuzi ya kishujaa, ndo kinachohitajika hapo saa hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama pia wataendelea kuwa legelege, basi wataendelea kuyumbishwa, lakini mimi naamini kwa uweredi wa viongozi ambao waliokuwepo pale, tutaona nini kitakachoendelea.
Ndio.
Yaani kitakachoendelea hapo, maamuzi yatakayotoka tutayaona. Yeah.
Kikubwa hata jana Ally Mayai anasema kwamba wadau wa soka akiwemo na yeye anasubiri tarehe 15.
Hey, yes, yeah.
Lakini na akasisitiza kwamba kutii mamlaka husika.
Sasa kama umeona Ally Mayai alichosema, mimi nani nishindwe kukubali kwamba bwana kinachoendelea hapo ni kusubiri tarehe 15 ipo, si Jumapili inayofuata.
Ndio.
Yes, tutaona tarehe 15 sasa maamuzi sasa ya bodi ya ligi na wale wasimamizi mamlaka za mpira Tanzania, mpira wa miguu, ndo tuone sasa, je, wao wanazungumza nini kuhusiana na hili.
Ndio.
Kwa hiyo hauwezi kukataa, wao wanaozungumza watazungumza. Kuna wakati sasa watakavyokuwa wameitwa kwa bwana, hii issue ambayo tumewaitia ni hii, lakini sasa adhabu nini, kila kitu tutaona sasa.
Ndio, ndio.
Uzuri kwamba sisi tutarudi hapa, tumwombe Mungu tuwe vizuri, tutarudi tuseme bwana, meona, kwa sababu maamuzi maana yake hayana muda mrefu.
Ndio. Yes.
Yes, kikubwa ni kwamba kama pia Ally Mayai amezungumza kwamba mamlaka ndo yenye maamuzi, hawezi kukataa, na ndo kitu ambacho hata mimi pia nisubiri, yes, kutoka kwa mamlaka, lakini pia kutoka kwenye bodi ya ligi, nini wanasema kuhusiana na hili.
Ndio.
Yeah.